Haya sasa basi, tunasonga mbele na Native Doctors ikiwa ni sehemu ya pili, na huyu hapa DJ Mafi, bila kusahau WM Studio akiwa unanipa support hapo nyuma kama sawa kama kawa kama dawa. Nipatie huduma zake safi sana jamaa, anapatikana pale stendi ya Marombo kwa huduma za simu, flash, memory card, kuchaji simu, na pia unaweza pata movie kama hizi pale bila kukosa. WM Studio ndio kiboko ya matatizo. Fika pale kwa huduma zote ambazo unazihitaji, utafanikiwa sana sana tu kwa WM Studio ambaye anatupa nafasi zaidi ya kusonga mbele. Asante sana basi. Katika 0769010172 au 0769010179 namba za Full Respect Family kupata vigongo vikali kama hivi popote pale ulipo ndani ya Tanzania na pona nje ya Tanzania. Kita na kita Clash of Native Doctors ikiwa ni sehemu ya pili, na huyu hapa DJ Mafi sambamba kabisa. Habari ya uzima wako ndo hii hapa.
Agada, what?
Walimlaumu Agada maana alichelewa, umetusababisha tukakusubiri kwa muda mrefu. Anasema sikiliza,
I arrived at my...
ninakuja kwa wakati wangu,
The tortoise
kwa sababu siku zote
can never arrive on a...
mtoa matibabu hawezi kuja wakati mmoja na wachawi. Kashtuka mpumbavu, unathubutu kututukana sisi kwamba sisi ni wachawi?
How? He will never outgrow.
Tukueleze tu ni kwamba siku zote mtoto hawezi kukua hata kumzidi babake, hata akiwa mkubwa vipi, bado kwa baba yake ni mtoto tu. Sasa wewe ni mtoto kwetu, maana ni juzi tu tumekufundisha mambo. Usijifanye una kiherehere mzee.
I dare no one. If I am behind time,
Anasema sikiliza, ninajua siku zote mimi na nyinyi tutakaa tupatane, kwa sababu ninyi kazi yenu kubwa ni kuharibu, lakini mimi kazi yangu kubwa ni kutengeneza.
every time. We
Sasa mtengenezaji na mharibifu wapi na wapi? Kama nyamaza wewe. Babaka anambia nyamaza, mtoto mdogo tu wewe.
I order you to see your lips. You no longer have courtesy and regards for the hands that nurtured you.
Hivi ujiulize, watu wote hawa wako kinyume na wewe? Huoni tu kwamba wewe uko tofauti na wengine?
For
Huoni tu kwamba wewe ni watu wote wanakutazama wewe, ujifunzi kwa hilo?
tell you,
Kwa hiyo naamini kwamba wewe peke yako uko salama, wengine wote ni wabaya. Sikiliza kijana, lazima ujifunze.
tell me, Ukpaka na-agba n'udu mmiri.
Umesikiliza? Mimi ndo Abaka. Nitakugeuza sura nyingine sasa hivi.
I will show you.
Nitakuonyesha binadamu anatakiwa kuwaje.
Try me.
Nijaribu.
Let me tell you,
Ngoja nikueleze.
the steady barking of an angry dog does not make
Anasema kubweka kwa mbwa mwenye njaa akumtishi simba loko porini kuogopa kufanya mawindo.
but
Kelele zako ni kama mbwa mwenye njaa. Hey!
will not use words.
Kwa hiyo maneno yako wewe ni kama kelele kwangu tu. Mimi ni simba ngurumaye ndani ya msitu. Kelele za mbwa mwenye njaa wala sizisikii wakati mwingine, wala haziwezi kunitishia.
I will soon visit your case.
Sasa nitakuja kukutembelea katika eneo lako muda si punde, ili ujue kwamba mimi ni simba.
Enyi ite bo ajụ. Eh?
Eh?
Eji edike ji edike ara edike ọbala ezu onye arụ.
Baba amekuja juu.
Ntị ya nọkwa ya eme.
Huyu jamaa ananitukana hivi mimi kweli? Aya aya. Sasa wakati ule mheshimiwa Aya kando anafika.
Is the spiritual.
Ndo kiongozi mwenyekiti wa mkutano. Wanampa heshima wote wanamwogopa.
One.
Great one.
The house was incomplete because of
Tulikuwa tunachanganyikiwa kwa ajili ya huyu bwana kijana Agada.
Gada, why have you delayed tonight?
Agada. Kwanza kwa nini umechelewa kwenye mkutano?
Apologies, great one.
Nisamehe Great One.
I was delayed on transit
Nilichelewa kulingana na usafiri,
by forces whom I
lakini nilifika kabla jambo lolote halijafanyika.
of.
Agada, you are treading on a dangerous ground.
Agada. Sasa tunataka tutoe kofia mbaya ulio nayo. Inaleta sifa mbaya kwa wenzako.
Trouble.
Tena hasa Baka anasema ni kweli bwana amekuwa akitufanyia vitu vya kipumbavu sana.
Belittled this.
Anaingilia kazi za mwenzake. Aliomba radhi, nisamewe kwa hilo. Anaogopa sana mbele haya aka.
Let the formality proceed.
Hebu tuliweke hili jambo vema sisi sote kaa kwa pamoja.
the nobles. I'm still touring.
Mzee mmoja anasema sisi sote ni mamoja.
I have
Ni ukoo wa kufanya mambo kwa pamoja. Tuna nguvu kubwa sisi.
to camp by making them born. And with that,
Hata watakapokuja watu weupe wataona tunayoyafanya watashangaa.
Great one.
Great one.
Onako clan is under my grip.
Onako clan, yani hii kabila ya Onako. Wanajiita Onako. Tuna nguvu kubwa sana, lakini nguvu yetu itakwenda kuisha tu punde pale tutakapokuwa tukigombana sisi kwa sisi. Ni vizuri kwamba tutengeneze utaratibu ulio sahihi ambapo kila mmoja ajipatie maslahi na tukizidi kuukuza ukoo wetu. Sasa kumbe wakati yale mambo yanaendelea, upande wa pili sasa kuna mama anayesimamia miungu ya kwenye mto. Kuna mto fulani tutaujua jina lake. Huyu mama akawa anaona kile kikao kinafanyika, anasema ala, mnajipanga kuleta matatizo kwa wanadamu eh? Mama naye ni wizard wa kufa mtu. Iko hapa hapa kwenye hichi kijiji. Kijiji hichi kina wachawi hichi. Aya.
Quiet. You do not speak until Odenjinji has.
Sasa wanamfokea Agada. Huruhusiwi kuongea kati Onjenje anaongea. Onjenje ni mkubwa wako bwana.
Any child that carries his father on his shoulder
Onjenje anasema pamoja na hayo yote lakini wakati ukiona mtoto anapanda katika mabega baba yake, ujue anataka kuwa juu ya baba.
You don't interrupt.
Anasema kila mara napoongea mnakuwa mkinikatiza tu. Kambako ni kwa sababu unaongea rubbish, upuuzi, mambo yasiyoeleweka.
Odenjinji.
Odenjinji.
We have order in this.
Sisi lazima tukucontrol. Wewe ni mtoto mdogo tu. Juzi tulikuwa tunakufundisha mizizi.
I made you.
Mimi ndo nimekufanya wewe bwana. Anjenje anamueleza Odenje. Nakueleza.
Kind of accusations you lay against me, Obaka.
Anasema sikiliza, ninyi nyote mko katika harakati za kwenda kinyume na mimi. Kamwe mimi sitakaa nipatane na nyie.
I forbid you people to shout before my presence.
Sasa anasema sikuwaita hapa mgombane mbele yangu.
So
Mimi kama Ayaka kiongozi wenu.
self-control.
Hapa natakiwa tutengeneze utaratibu wa sisi kwa sisi kuzikontrol hasira zetu na mipango yetu na majini yetu. Huyu mama anazidi kuwatazama tu na kile kikao kinavyoendelea anawaona kupitia luninga. Huyu mama naye sijui ni mchoyo kutoka wapi sasa, lakini yeye anamiliki miungu fulani anajiita God White, Mungu mweupe.
All know the laws governing this trade.
Sasa leo tutakunywa hii glasi ya damu, ishara ya kwamba tumefanya mapatano kutokusalitiana kamwe, kwamba tutakuwa tukiheshimiana siku zote.
Ayaka, you must call Agada Bachluzo.
Ayaka, lakini kabla mambo yote labidi lazima umuonye kwanza Agada.
Out.
Agada lazima aonywe.
Ayaka here still has words in his mouth.
Eh?
As when full-grown man.
Amekuwa ni mtu kujifanya najua. Eh?
Then
Sasa kama ni mtu ambaye anajifanya anajua sana kuliko wengine,
Every one of us must mind his territory.
anasema kila mmoja kati yenu kwa sasa, bwana mkubwa Akaya, lazima mtambue nafasi mlizonazo, na ukijiona kwamba hauna nguvu kumzidi mwenzako, fanya utaratibu kupata nguvu, maana zinapatikana, na hakuna njia nyingine isipokuwa kupata kwa njia ya kutoa sadaka.
Faith is.
Huyu pasta aliendeleza kanisa lake na aliendelea kuhubiri, kukusanya watu, anafundisha watu habari za Mungu, Biblia.
So many in the script.
Leo ilikuwa ni siku ya Bible study.
Somebody praise the Lord.
Mmoja aseme msifu Kristo Yesu. Amina, haleluya.
Praise the Lord.
Praise the Lord, haleluya.
Praise God.
Sasa kata anatoa neno la Mungu akiwafundisha, mara kapita babako akaya kipo. Bible study iligeuka ghafla, watu wote mbio. Kashanda na tofali zake anataka ajenge kanisa. Baba mkubwa akapita akakutana uso kwa uso na pasta.
What are you doing here?
Unafanya nini hapa?
This
Hii ni nyumba ya Mungu.
This is my territory.
Hii ni ngome yangu bana.
I have warned you to.
Tena nakuonya jamangu, kaa mbali na ngome yangu.
not live.
Huna ngome hapa wewe.
I am working for my father
Ninafanya kazi niliyotumwa na baba yangu,
to fight my cause.
na yeye ndo atakayepambana vita vyangu.
Not fear you.
Vita vyangu ni vita vya Bwana. Mimi sikuogopi wewe.
Not fear he who that hurts the body.
Sitaki kujua ni nani, uko wapi, unafanya nacho. Jua ya kwamba vyote vijazovyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Hata wewe Mungu anakuita wewe. Funga mdomo.
And this will be the last time I will tell you to leave this.
Sasa hii ni nafasi yangu ya mwisho na kueleza utaondoka hii ardhi yetu. Anasema siendi, sitaenda popote. Utaondoka, siendi popote.
In Jesus' name, I will not.
Ikiwa Yesu anaishi, yuko hai hata sasa, na kuapia sitaondoka kwenda popote.
1,000 shall fall by my right hand and 10,000 by my left, and no harm shall befall thee.
Hakuna vita vitakavyopigwa juu yangu. Tena hakuna uchawi kwa Israeli.
And we shall see whose punishment.
Akamba sasa utaona. Sijajipanga kupambana na wewe leo, lakini nakuonya.
Leave this land.
Ondoka hichi kijiji. Ondoka hichi kijiji. Ho, kijiji cha wenyewe hichi. Cha hayati bin Zuluza. Ah! Pasta alilegea. Si mchezo. Basi tuachane na hilo. Katika nyumba ya mwanamama yule ambaye amepewa onyo kali, auze viwanja vyake vyote na nyumba na kila kitu akabidhi kwa Abaka, la sivyo mtoto wake atakufa pia, naye atakufa na mtoto wake mwingine wa kike atakufa, yeye na watoto wake wote watakufa, kwa sababu hata mume wake pia aliuawa hivyo hivyo. Sasa kumbuka Agada alishamwahidi Abaka kwamba sasa mimi nitapitia anga zako. Alijua mtego mmoja ambaye jamaa Abaka aliutega kwenye familia hii, akaja leo amekuja kutoa msaada.
Ajọ mmụọ si wee nyekere pụtụ.
Wanakomoana sasa waganga. Jamaa ameingia anga za mwenzake.
Ọkwanne apịtị na-agba dimkpa mgba. When the hawk visits the feast of the eagle, that hawk is only risking to be part of the feast.
Haya, akasema maneno yake ya busara pale.
Together. If there is no evil,
Anasema hakuna uchawi wowote utakaofanya kazi wakati Agada akiwa katika kazi. Madam,
go fetch your.
nenda ndani mlete binti yako hapa nje.
But Nna,
Lakini fanya haraka, leta mtoto nje.
she's inside.
Yuko ndani, yuko ndani, naleta. Mama akaona he, ukaa vile ni muujiza. Aliambiwa kwamba bila Abaka hakuna usalama. Sasa Abaka yuko zake huko anasubiri saa ngapi mama atakuja aseme kwamba ameachilia shamba na kila kitu ili mwanae na wao wapate kuwa salama. Mtego wake uko pale, yule kuku ampiga kufuli pale, hana wasiwasi.
Njagidi.
Angalia kutoa sadaka zake zingine. Ndo kazi, kazi ni kuloga, kulogana.
Njagidi aja kwụọ aka. Njagide aja kwụọ aka. Onye ụzụ maara ka otutu na-ekene. Ejekwa mmanụ egbu onye ụjọ. Ejere mmanụ egbu onye ụjọ. Onye ni ọbụ n'anya. Onye ni ọbụ n'anya. Ee? Mgbakala ngado. Ọgachiko. Ọkọme. Ibe na ọbọ ya eje. Okirikiri bụ ije agwọ. Okirikiri bụ ije agwọ. Okirikiri bụ ije agwọ.
Anazunguka na mzunguko ule mtoto haponi hivyo.
Okirikiri
Yeye mtoto ndio kuku mweupe mpigo kufuli mguuni.
ije agwọ.
Anaenda hivi anarudi. Anazunguka.
Agba.
Unajua haya ni mambo ambayo yapo rafiki yangu. Yapo kabisa katika ulimwengu wa leo. Mbaya zaidi hujui.
Nke anyị kesịrị.
Bwana ungekuwa unaona live at least ungepata mawazo kujitoa hapo ulipo.
Anyị ekechikogo nwere ọtụtụ.
Lazima utafute njia ya kweli na uzima.
Chiko, ọgachiko, ọgachiko, ọgachiko. Ee? Ee, Chukwu ma anyị tụba.
Mama mzee anaendelea kutupa mistari yake hapo.
Onye ga-echukwu? Ọgachiko, ọgachiko.
Basi wakati mtaalamu huko anazidi kufanya viji mambo. Hapa anafanya kwa kumkomoa mwenzake. Anamkomesha. Wewe mtego metego wa pesa ndefu mwenzake anakwenda kutegua, hii hatari. Hey!
Hey!
Haki ya Mungu.
Hey! Asaa na abụọ. Ajọ dibịa si na ya na-agwọ otolo ike oko n'enu mbanụ. Nkụ akpakwara n'azụ owere anara eghe nni.
Anazungumza nao majini huko ndani ya mwili wa binti atoke tu yenyewe.
N'ụzọ oke dibịa na-eso. Ha! Ọkwa n'unu nwa sị mmewe. Na njebe ejebe na-eti. Ntị ibe eti ibe ọdọba. Aya! Ọmụnwa bụ agada. Agada gbachiri ụzọ.
Jagide ajakwu aka. Ọchụba.
Abaka huko ana wasiwasi. Anazunguka.
Ee? Ekwe mgba. Ekwe otulo. Ekwe otulo. Otulo na ime. Kakene maka.
Mwenzake anatoa kimbola, anavunja, vunja kufuli.
N'ihe ejikwe na ama oke dibịa wụrọ ikputiwachi ikwe niile dị n'ahịa na ịkpakọcha ahịhịa niile dị n'ọhịa na oke dibịa bụ na-ekwu ekwu na-eme eme asaa na abụọ olu oke ọ na-elu.
Ha.
The hawk that attacks the chick of a vigilant mother hen is doing so at its own risk.
Safi.
Olu ọkọ n'elu.
Anamsimamisha binti ambaye hajawahi kuamka. Akasimamishwa mzee. Halo. Mambo hayo. Hata nashangaa. Akipeleka hivi naenda hivi, akirudi hivi narudi hivi. Mambo hayati binizuluza. Usicheze wewe na hii dunia. Piga, katapika chura. Huku kwa akapotea kule piu. Chura naye mbele. Kamaliza kazi. Agadaa na story. Hawaamini eti. Ada. Ada. Ada amepona se. Do. Kapona, siwezi kuamini. Wanasema vita vya panzi, sherehe kwa kunguru. Wanagongana wao waganga, usalama ukaje tena katika familia hii.
What?
Nini? Babako anashangaa eti nini? He? Allah.
What?
Nini? Nini? Ela. Anashangaa. Kuku amesepa na kufuli yake. Kufuli imebaki hapo, mzee amefunguliwa. Yaani sawa naomba nabidi sometime unavunja vunja kufuli zote. Sometime unapigwa hata kufuli ya mguu unashangaa uendagi mbele huko huko hapo hapo. Vunja vunja hizo kufuli kwa jina la Yesu. Mbando. Nini hii? Balaa mpya, kufuli imevunjika, binti amesepa.
No.
Hapana. Dili lake la maana si alikuwa analitegemea kinyama, jamaa ameingilia kona. Wakakutana uso kwa uso. Afu ni mjini katikati ya soka. Mpuzi mkubwa umeingilia anga zangu mwanaharamu wewe.
Gị bụ ekwere ka ọnụ. Ụkpaka osi eji wee pị gị.
Abaka.
Onye nwụtara nke osu na-edina.
Sasa wanaongea kilugha, kwa hiyo watu wengine hawaelewi. Wao wanaelewana ile lugha lao la kimajini majini.
Ka ọ na-ede.
Akasikiliza. Na kwa hivyo akaja kushtaki mpaka huku kwa wengine. Kapeleka taarifa kwamba ni juzi tu tulikuwa tumefanya mkutano wa kusuluhisha mambo, lakini leo jamaa ameenda kufitua mtego wangu.
This is the height of it all. Listen.
Sikilizeni.
Did it to Denjinji and got
Kitu alichokifanya kwa Odenjinji leo anafanya na kwangu tena. Kesho atafanya kwa mwingine. Huyu ni wa kumtenga kwenye kanuni yetu.
Kana agba n'udu mmiri. Ụkpaka gbagbu n'enyi. Ogbu mmadụ mbọsị ndụ na-achị ụtọ. Ajọ ntụ na-agba egbe. Hey, I will teach him.
Nitamfundisha.
Teach Agada that lesson of his.
Kweli nitamfundisha. Nitamfundisha mtoto mdogo huyu.
Watch and see.
Ngoja ataona.
Find this drama funny.
Bwana kamba sikiliza, mtafute mjoma.
Agada of yesterday has gotten stronger.
Sasa Agada anazidi kwenda juu zaidi sasa. Nafikia mahali sasa atatuharibia sisi kazi zetu sisi. Tunapata hasara kutengeneza mambo na kuja kutegua mitego kizembezembe namna hii.
Let him be. Soon his cup will fill to the brim. I ajọ nkịta ụmụ apụna na-etara ata njele.
Hey, huyu jamaa ana jina refu. Akitorota na Mpundra.
Nje a na-ebutu ebutu.
Ha, ndio jina lake huyu jamaa anasema mimi hajawahi kunijaribu lakini kwa vita hivi nitaingilia.
Ọnwa m.
Yes, we soon get now.
Lazima niingilie.
Me, I will deal with him.
Haya. Basi leo kuna mama mmoja amemka asubuhi anashangaa. Ni hapo tu kijijini hapo. Anashangaa amechanjwa mwili mzima na binti yake naye amemka vile vile. Mama, mbona nimechanjwa kila mahali? Anasema hebu angalia huku mama, hebu ona.
Hey, to my own body.
Ha. Hata mimi nashangaa nimechanjwa kila mahali na mimi nimechanjwa pia.
Mama, what is this now?
Sasa nini mama, nini nimeenda kuoga na washwa mwili mzima nimechanjwa kila mahali. Katoka na kijana kwa mama, mbona nimechanjwa chanjwa namna hii? He, na Ikechukwu na wewe umechanjwa? Mimi nimechanjwa kila mahali, yani mwili wote unawasha na uma uma tu.
This is the handbook of
Uchawi usiku wachawi wanafanya shughuli ya kunywa damu. Chanja chanja watu kweli kweli.
the hand in this.
Mama anasema hii nini sasa hii?
Meet his or her death.
Amen.
Amen.
Tunawapiga kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Habari za Yesu zilikuwa zimetapakaa kidogo mtaani baada ya yule pastor kuanza kuhubiri hubiri.
Mama, you have to find a solution to this problem.
Lakini mama, lazima tutafute solution ili tatizo. Kweli haiwezekani kila siku tunaamka tumechanjwa namna hii. Haiwezekani bwana, kila siku tuna, yani kila mara imekuwa ni hii ndio tabia.
Wachawi wanacheza migongoni mwao usiku. Weza ukaosheshwa vyombo usiku kucha, kadeki nyumba za watu usiku kucha, katia ng'ombe majani, ukiamka asubuhi mgongo unauma kinyama, hujui kumbe umetumikishwa usiku kucha. Mambo hayo lazima umtafute Yesu, ndio msaada wa pekee. Leo mama alikuja kutoa shukrani kwa Agada kwa jinsi alivyoweza kumfungua binti yake.
These items are not for.
Akaambia, niliwaambia mlete sadaka.
I'm sorry.
Hatujaja kuleta sadaka samani.
Go against your wish or your instruction.
Sisi tumekuja tu kutoa shukurani. Mama kaja na miogo yake, alikadhalika kaambatana na mbuzi kwa sababu ya kutoa sadaka kwa Agada. Anamshukuru.
I was told to bring.
Stop.
Sikiliza mwanamke, subiri.
Agada gbachila ụzọ.
Agada kusema nataka chochote.
Entertain all these.
Sitaki chochote bure. Wakati yule alimwambia, yule mwingine alimwambia nyumba, viwanja, kila kitu. Sasa Agada anasema sitaki chochote.
What?
Tena umefanya makosa sana kuja hapa.
Was not expecting anything.
Sipokei chochote kutoka kwenu. Tafadhali jamani, pokea. Tunakupa tu kwa upendo. Kwa upendo, tafadhali sana. Akasema simama.
Both of you should
Naomba mchukue mbuzi wenu na miogo msepe.
go home with all these items.
Tena endelee nyumbani haraka sana.
Go back to your house. Do not talk to anybody
Tena unapotoka hapa kuelekea kwako usithubutu kuongea na mtu yote. Kama utaongea na mtu yote utakaye kutana naye njiani,
else. The affliction.
lile tatizo litarejea upya kwa binti yako. Mama yangu. Mama akapewa mtihani wa ajabu. Kasafari kenyewe cha kutoka hapo ni kama kilomita 10 namna hii. Ndo arufike nyumbani, majirani sio tena kijijini, lazima mpige mle lomoni kidogo nini. Sasa ameambiwa asisubutu kusalimiana na mtu. Hende hivyo hivyo nyumbani. Ana mtihani huko njiani, sijui itakuwaje. Agada. Basi safari ya mama kuelekea nyumbani na mbuzi pamoja na binti yake, tena asisalimie mtu njiani, ikiwa imeanza, huku akiwa na hofu na mashaka makubwa. Je, bahati mbaya kukutana na mtu anayemjua itakuwaje? Binti akukutana na mashosti wake. Salimia mama akanyamaza. Ada amewapita. Ada. Hii ishara hamna kuongea. Huyu ni chizi nini?
What could be the meaning of that?
Nini maana yake sasa?
Majuni.
Wanashangaa.
Her daughter.
Binti amekuwa na kiburi kweli, kienda tu kusoma ndo hivyo, ni ndo hivyo watu wakishasomaga naambiwa.
What?
Unaona wengine ambao tujaenda shule kama ni makondoo fulani hivyo kupitwa tu. Ha. Haya. Hawajajua mwenzao kapewa mtihani gani. Safari inaendelea. Yaani nakuambia safari ilikuwa na mikiki ya kufika nyumbani bila kukutana na mtu. Na ukikutana na mtu usimsalimie. Nyewe tu pigeni story lakini msisalimiane na mtu.
Us. Hey. Mama, do you know I almost replied?
Si kuona mganga namna hii. Yaani mganga hataki kitu. Ha. Sasa kuna shosti wake ni rafiki yake kweli. Yaani ni shosti wake, mama apitagi bila kumuona kona. Mungu hapa lazima nitaongea tu. Kichakani mwaka shake. Mungu wangu. Mama Adam mbona mama ananikimbia? Kibo. Hey, mama mbio na mbuzi hamna kuangalia nyuma mbele. Hey, ikabidi afuate nyuma. Mwenzangu ana shida gani? Mama ni nduki. Mbele mara mume wake. Ai, kona. Mume wale rafiki yake. Sasa mama mzee kapiga matinga ya asubuhi. Kuna shida gani hapa? Anashangaa watu wanakata vichochoroni.
Running helter skelter.
Watu wanakimbia wanaingia vichakani, afu kashaeka vitu mzee yuko smart.
Something must be wrong.
Lazima kuna shida hapo. Hey! Inawezekanaje au niko uchini, ni pengine niko uchi. Sijielewi. Mbona nakimbiwa sasa? Ishafikia mahali nakimbiwa. Kweli nimeishiwa. Mara mama naye huyo. Na yuko spidi na wewe nini?
Yeah.
Why is your friend
Mbona rafiki yako anakatiza vichakani huko kacha kacha kacha?
inside the bush?
Which bosom friend?
Kijijini rafiki yangu upi?
Don't know your bosom friend.
Umjui rafiki yako kipenzi hapa hapa kijijini, shosti wako wa maana, umjui?
Eh?
Eh?
You don't have a bosom friend.
Unaga rafiki eh?
Oh, you didn't see what it is.
Au nyewe wote ni kitu kimoja?
I didn't see anything. Oh.
Hujaona chochote, sijaona chochote bana, niache na wewe. Na ushawa asubuhi asubuhi tu mapombe tu, mapombe tu.
You don't know what I'm.
Kwa hiyo uelewi chochote?
It's okay.
Sasa naomba mbona unakimbia?
Running hater
Yaani leo watu wote wakiniona mimi wananikimbia tu.
in this village.
Hii kijiji yote na maana hii kijiji yote itakuwa watu wamelogwa, ni watoto wamelogwa, mimi peke yangu ndo mzima hapa.
And
Ndio maana nakimbia kimbia vichakani, wengine wanajibu wanaume zao vibaya pa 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 pa.
soup with them.
Puzi tageuza supu mimi. Haya. Shughuli mama ameambiwa asizungumze na mtu yote njiani. Ni hatari kweli kweli. Ni anapita pori kwa pori sasa kwa usalama zaidi, maana njiani lazima atakutana na majirani. Yuko na binti yake, mtihani ulikuwa ni mzito.
Ego!
Sasa mama ikabidi amfuate mpaka nyumbani, amwambie kisa na mkasa cha kumkimbia njiani. Nini tena shosti, imekuwaje? Hey!
Ego!
Anamuita tu Ego. Toka nje Ego. Uniambie tabia kwanza kunikimbia mwenzangu imeanza lini? Kumbe wewe yuko nyuma ya nyumba na unataka apige plani za kuzama ndani. Chap. Usalama ni afike ndani kwake. Na anaweza kumsalimia mtu sasa. Sasa shosti yuko hapo mlangoni. Woo!
Ego!
Ego.
Oh, Diego.
Yaani yuko kwake mama lakini anaogopa ni vipi? Yes. Hatari kweli kweli. Mwenzake yuko hapa anapiga piga vitu misele. Inawezekana mtoto na mama yake wote wananikimbia mimi.
Or have they told them behind their daughter's ailment?
Eh? Hakuna nini kinachoendelea hapa?
And not do.
Eh?
Eh? Here. Sis,
Hajarizika, atasema sio haki kabisa, kweli haiwezekani.
let me go and see if I will
Sasa mimi nimefanya kitu gani? Ananiona nakimbia, nanuka nini? Ha. Basi akaondoka, ni majirani kweli. Akasepa zake.
find Lekwa nne dio. Eh?
Eh?
Chi
Yaani mtu anashauti hivyo kwa mtu hujui kama mwenzangu kama mtu hataki kusalimia ni lazima.
kwari ya mancha.
Eh? Mama, si rafiki yako jamani. Acha aende tu, si tuzame zetu ndani kwa usalama maisha yetu. Mara mbwa. Eh! Basi yule shosti akawa amesepa mazima, shoga wa jirani hapo. Ndio ikawa salama, mama na mbuzi wake na mwanae wakazama ndani. Hamna kusema na mtu wala kumsalimia mtu. Ikawa salama. Jioni sasa ndo anampa rafiki yake, anamwambia nisamee tu kwa kukukimbia mchana. Unajua nilipewa mtihani gani?
Ifu ka ekwe
Niliambiwa nikiongea binti yangu atarudia kwa vile vile alivyokuwa. Nikasema bora nikose kuongea na mtu wote, lakini tuwe salama.
kwa m ihe ka ọ dị.
Nakwambia hiyo njia paka kufika nimekutana na shughuli.
Honestly. So how are you sure that man was telling you this? Eh? You were just trying to scare you.
Ha! Scaring me?
Sasa mimi nashangaa.
I healed my daughter from the strange
Anasema hii siwezi kumwacha yule mtu aliyemsaidia mtoto wangu kutoka kwenye hali ya hatari.
village that does not know how powerful.
Wakati hakukuwa na mtu mwingine mwenye nguvu kumzidi yeye. Maana kama kina Aba akawa alishindwa, Agada akafanya mambo. Oi, mimi nitamheshimu siku zote.
Whoa.
Penza akamwambia lakini sikiliza.
It was the same
Hao wote ni wachawi.
penis on your daughter. Only funny.
Hao wote ni wachawi. Sisi tunamsikiliza pastor. Pastor amekuwa msaada kwetu, Pastor Ben yuko hapa. Anatusaidia kweli.
Aji adịrọkwa ya. Aji adịrọkwa na
Akaambia sikiliza, endelea kufuatana nao mapasta, utaona moto. Akamwambia mimi sina kueleza. Sisi tukilisema hilo jina topo ndani kwa jina la Yesu ni kwamba mambo yote yanakuwa safi. Wakati mwingine tunaamka tumechanjwa, tukiomba mambo yanaenda safi.
Hey, are we fighting? Okay, I'm not going.
Akamwambia sawa, haya. Sasa leo pastor amekuja kushtaki kwa mmoja kati ya wazee viongozi wa vijiji. Mzee mwanzo wa picha ndio ule mtoto wake aliuawa. Sasa ni mmoja kati ya viongozi wanaosimamia zile serikali za mitaa. Pastor amekuja kushtaki.
Mazi Okoye, I came to see
Anasema mzee Amazi, kwa nimekuja kukwambia kwamba
an incident that happened in my church.
kuna jambo lilijitokeza kwenye kanisa langu majuzi.
See, this native doctor, Ayaka,
Naona huyu mganga wa kienyeji anaitwa Ayaka alikuja nyakati za jioni walipokuwa nikifundisha Bible study, alinivurugia ibada yangu.
it has given me a very great concern because
Sasa hili jambo limeshafika kimwili, kunazo serikali na kuna utaratibu pia.
But
Baraka ba pastor,
I and my family enjoys small
mimi na familia yangu tunaishi kwa furaha ndogo tuliobarikiwa nayo. Hatutaki kuipoteza hii furaha.
issues of any person.
Yaani hatutaki kuingiza jambo lolote katikati yetu.
but
Lakini nini?
I plead you should leave.
Nakuomba uende please, tafadhali nenda. Naomba uende. Ah!
I should leave.
Niende sio?
Please.
Ndio, nenda. Kiongozi wa mtaa huo anaambia Sepa hawezi kuingilia habari za waganga hao. Basi pastor alimwambia nashukuru, mimi nakwenda. Anatafuta usalama wa eneo lake lile, kuingilia ingilio na mganga, kwa sababu watu wanakuwa wanamuogopa, hawakai kanisani kwa amani.
Pastor,
Alienda kwa mzee mwingine. Mzee alimwambia, "Sie, nashukuru lakini pastor."
I will
Sasa kumbe wakati wanajadili mambo, baba mkubwa haya akawa anawatazama kwenye luninga.
So,
Sasa mimi nashindwa kuelewa. Wewe ulimkosea nini huyu mtu mpaka mtu akufuate kanisani? Unajua ulikuwa kwenye hima yako, unajua kisheria lazima mtu adhibiwe.
Rema, how are you?
Mara kaja binti anamuita Rema.
Sorry, I didn't come out.
Anasema samahani, nilikuwa napika nikasikia sauti yako pastor, nikasema ije nikusalimie tu, bado niko jikoni. Ah, kama nashukuru sana binti yangu. Mungu akubariki sana. Kidogo hii familia inamwamini Kristo na huyu binti anashiriki sana ibada za pastor huyu.
if he wants to take over the land, he should come out and say it.
Ona, kama unahitaji uwanja mkubwa kwa ajili ya kujenga kanisa, unakuja unasema, Sisi ndo wazee wa hichi kijiji, tunakujua mambo,
Yes.
Yes, I have notified them. They are with us in prayers.
Anasema hata hivyo nilijaribu kuwashirikisha watu wengine kuhusiana na lile kutokea, lakini tuko tunaendelea na maombi na tutafikia tu mahali tutajenga kanisa bila shida, lakini nilikuwa nataka tu taarifa za kiserikali ziingilie kati swala langu kati yangu mimi na Ayaka, ili mtu asizuie asiendelee kuja kanisani.
Where
Sasa mtu hujamuingilia kwenye eneo lake anakufuata kwako. Unajua hawa waganga wamejifanya sana eh. Ni vizuri Yesu wako umuinue vizuri sana hapa. Mzee mwenyewe amjui cha Yesu, ila anamsupport pastor. Umuinue sana hapa ili waganga wakimbie.
has respect and reserve in this village.
Anasema Yesu ana kusudi jema na hichi kijiji.
No way.
Ni sababu ya kutuma mimi hapa ni kuhakikisha kwamba roho za watu zinapona.
Can a little boy I groomed turn?
Tuache hilo. Wakati huo sasa baba yako anje nje bado yeye anawaza kuhusu Agada. Kwa nini kijana mdogo ananizidi maarifa mimi?
He's gradually becoming the most trusted and most
Eh? Amekuwa ni mtu anayeaminika sana sasa, watu sasa wamekuwa wakipeleka matatizo kwake. Mimi sina soko tena na ni kijana aliyemfundisha kazi.
much room.
Nini nifanye? Kwa nini kijana ananizidi nguvu?
Ode njinji.
Odenjinji. Odenjinji amekuja kutembelewa.
Oke dibịa.
Odenjinji. Okay dibia.
Oke dibịa. Oke dibịa. Ode njinji.
Ba mkubwa amekuja kushtaki bwana Abaka. Odenjinji.
I can sense your discomforts.
Anasema kwa hisia zangu unazotazama nahisi kuna shida.
Ode njinji.
Odenjinji.
Ode n'ọnọdụ n'Igbo. Oke dibịa.
Hizo ndo salamu zao.
Ode n'Igbo. Ode njinji. Oke dibịa ibe m. Ọkụ ome. Ode njinji. Ode n'olu ode n'Igbo. Ọkụ ome. I am having as much sleepless night on this issue as you.
Anasema sikuweza kupata usingizi kabisa usiku wa jana kama jinsi ilivyo kwako. Hasa jambo hili la Agada linanipa shida.
Fingers into the eyes of great men like us.
He? Ni mambo yasiyoaminika kwenye macho ya watu muhimu kama sisi, kwamba eti ka kijana ka Agada kanaweza kushindana na sisi. Wakati yule babako mkubwa Ayaka bado alikuwa anasoma taarifa zake, yule mzee amempa sapoti kubwa pasta, na amekuwa mara zote, mara nyingi pasta anatembelea nyumba. Sasa Ayaka akaona Mzee anaonekana anataka kutoa sapoti kwa Mungu wa kigeni ambaye kidogo anaonekana ni Mungu mstaarabu.
Okay, bye-bye.
Hey, Yesu, Mungu ni Mungu mstaarabu, amlazimishi mtu. Sasa naona huyu anataka kuniletea shida. Mzee akapigwa shoti kwanza. Sasa hajaelewa. Nini? Labda uzee. Kumbe kapigwa kitu mzee radi hiyo. Sasa mambo na majibu yake utaona hapo kitambo kidogo. Masikini ya Mungu. Maisha ya watu ni taabu tupu.
It has gotten to the stage we can arms and watch.
Sasa unazidi kujadili huku.
When a child grows so strong,
Anasema kijana wao anakuwa kwa speed alafu kwa nguvu kubwa.
means of the ancestors.
Maswali haya nimekuwa nikijiuliza mara zote na majibu yake yamekuwa hayapatikani.
Agada must be stopped.
Lazima Agada tumstopishe.
Must
Lazima tumnyang'anye leseni ya kufanya utaalamu. Tumzuie. Sasa solution ni nini wanajua wao.
I try to
Sasa hapa mtaani huyu mama anakumbuka kuna mama moja tulimuona siku moja alikuwa akiwatazama waganga waliokuwa kwenye mkutano wao. Huyu mama ndo huyo hapo sasa. Na huwezi kuamini mfanyabiashara mkubwa tu hapo mjini. Ana hoteli yake, anauza vyakula anajumlisha na pombe hapo. Unakula ukishashiba unapiga bia.
see what is taken and bring him drink.
Sasa anasema anaita wafanyakazi, hebu jamani, anda wapateni wateja bia. Fanyeni haraka bwana.
Priceless mama.
Harmless mama.
Priceless Olocha.
Priceless mama. Jamaa anamsifu sifa, anambia nini mrembo mama. Yaani kadiri unavyozidi kuzeeka ndo unazidi kuwa mrembo.
Try to
Ah!
Ah.
Jamaa ishatupia bia mbili tatu, anamwona umama ni kibinti yani.
I don't like men.
Eh? Priceless mama. Yaani wewe mwacha nayo maneno yako bwana.
One bottle.
Priceless mama.
Priceless mama.
No.
Olocha nwanyị ọma. Is the pursuit not ready?
Oh,
Pipi, ile kazi yangu tayari, chakula changu tayari. Ndio tayari jamani, nilikuwa nimesahau. Ngoja nikakuletee. Mama ni unamuona hivyo mstaarabu mstaarabu, shosti shosti. Ni balaa. Bonge ya mchawi. Yaani kijiji karibu karibu watu wote ni wachawi. Kijiji cha wachawi hichi.
you are a poor man.
Nakuja jamani, msijali.
Mama herself.
Hizi mama ntilie za mtaani, Mungu awasaidie tu jamani, mabachela mpate mke chapu chapu. Maana sometimes hizi mama ntilie ni hatari tupu hizi.
Yes, yes, yes. Mama. I'm coming, oh, welcome. Oh.
Sasa akapita baba yako anje nje. Tabia ya mcheo siku zote ana wivu, roho mbaya. Yaani hataki mtu apate kitu, bora wakose wote kuliko wapate wote.
Ndekwanụ nwaanyị a.
Sasa akawa na anje nje anamwazia mama. Mama anaendelea na biashara yake.
Patronizing her. She hasn't even done.
Ngoja nitamfundisha adabu. Sasa kumbe anamuwazia moyoni mama naye si wizard ni bingwa. Naye anamsoma na upuuzi, amenitamani huyu. Sasa anijui.
Soon I will put you in.
Ngoja muda si mrefu nitamrudisha tu nyuma. Kana siku hizi anaagiza kreti 4 5 6 zinaisha zote. Nitamfundisha, subiri. Mama naye akawa amemsomea ramani, akajua huyu anasomea ramani biashara yangu. Siku nifuata na mabinti tu wengi tu pale. Wengine ni wapishi, wahudumu nini, mambo yanaendelea huko jikoni.
Nne, what is this?
Nini? Nini tena? Neka ni ule mtoto ule mama ambaye alichanjwa chanjwa usiku kucha.
When did this happen to you?
Shida yako ni ambaye my dear, acha tu.
I'm sleeping
Yaani ile tatizo limezoeleka kila siku yani. Tukilala tukiamka tumechanjwa nyumba nzima.
every morning.
Yaani kila tukiamka sijui ni ugonjwa gani tunajikuta mwili mzima tumechanjwa yani, unaona?
As long as you're feeling pains, ọkwa amụsụ o.
Anasema unapotumia vidonge vya maumivu sawa, lakini lazima utafute suluhu.
Ogini the same.
Suluhu gani? He, ina maana hujui kuna wachawi. Wachawi? Hebu mwenzangu, wachana, hamna wachawi. Sawa.
Local remedies.
Hii inaweza kana tu labda ni matatizo tu ya allergy ya chakula nini, vitu kama mafuta. Wewe unaona kama vile umechanjwa. Hamna uchawi.
Bịa nta.
Hamna uchawi. Wewe uko.
We've tried all that.
Jamani, imbo acheni bana. Msiongelee chochote.
Nothing to show for it.
Bịa Njideka.
Ujideka, sikiliza nikwambie.
Ndị ụgwọ.
Yaani kaa ukijua kabisa kwamba unapolala kuna wasiolala.
Pay them if you're owing them.
Na kama wasiolala wapo basi ujue kuna kitu anafanya. Sasa mabishano yakawa ni makali sana pale.
Why they no go bite you?
Tumwage tu kwa heri, huyu anakufa kesho. Kesho tu unakufa wewe. Nani anakufa pop? Haya, usiku sasa. Mmoja kati ya mabinti alikuwa akitoa habari za Kristo mchana huu, akatokewa na kitu kitandani, bonge ya paka baba. Akurupuka mzee na shanga paka amepotea. Haki ya Mungu, hiki kijiji ifai. Binti akajua hii ni nguvu za giza, maana pastor alituambia tuombe. Basi akavuta maombi, piga maombi sasa mzee.
Lord and my God, my miracle worker, my God of hosts. For the moment I begin to raise a standard against every manipulation, against every occultic king.
Safi. Kinyume na kila nguvu za giza, mapepo, majini, binti anashusha moto.
My
Ala.
attack in any way they will be calling my name.
Hey.
Any way they are evoking my spirit. Father, this moment I begin to send fire. Let the Holy Ghost fire of God begin to destroy them.
Sasa anapiga moto, piga moto. Kuna mtu amepata shida, au mama sijui ndo alikuwa anamchezea huyo binti. Anaamka anakuta ameungua nguo tu kila mahali. Kumbe wakati yule binti anapiga maombi ni binti ambaye anafanya kazi kwenye hoteli yake. Huyu ndio yule mama sasa. Anashangaa ameungua nguo usoni, mikononi. Kumbe ule moto uliwashwa ulikuwa si moto wa kawaida, moto wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aketie mkono wa kiume wa Mungu mkuu. E Bwana, amewashwa moto. Sasa huyu Mungu ni Mungu wa kigeni sana kwao. Hawajazipata habari zake vizuri, hazijatapakaa ipasavyo. Siku nyingine huyo mzee sasa, huyo ambaye anamchezea kaya kwa sababu anamkaribisha mtumishi wa Mungu mara kwa mara nyumbani kwake. Mambo si yakaanza, kashapigwa kitu. Leo kijana wake amerudi mjini. Amezoea kumpokea kwa furaha kubwa. Sasa leo Chalia amekuja amechoka kinyama.
You're welcome, my son.
Karibu sana, karibu mzee na watoto wake wawili, wa kike na wa kiume. Sasa kiume alikuwaga mjini na bonge la duka. Anasaidia familia kwa kiasi kikubwa. Leo anambia mwanangu, shida nini?
Eh?
Eh?
Any daddy?
Kuna tatizo lolote? Mbona hauna furaha? Eh?
Eh? Talk to me.
Sema, ongea.
I just ask you a question.
Babako anakuuliza sumjibu. Nini tatizo? Eh?
Mama,
Anasema mama, duka langu.
Stop what?
Duka lako limefanyaje?
Brother, what is the problem?
Dada, kaka, nini shida? Anasema duka langu limewaka moto.
Fire!
Moto! Be.
So what happened?
Duka lote. Imekuwaje mpaka duka liwake moto? Eh?
Everything.
Anasema kila kitu nimepoteza.
My God.
Vitu vyote vimeungulia ndani, hasara, nyumba yote imewaka moto. Sina mbele wala nyuma. Karudi kijijini kama alivyoendaga mjini kutafuta maisha. Amepigwa kitu mzee. Hiyo ni kimbola. Ayat bin Zuluza. Yaani hapa duniani hakuna usalama. Usiku mwingine tena umama. Kwa ile binti akawa ameendelekezaga ile tabia kuendelea kuomba usiku. Toka alipoona majira yale paka paka wanamtokea. Sasa mama akawa anapata shida pia. Na hapo hapo ana vita vyake vingine vya kupambana na waganga wengine wachawi wenzake.
He that invites the evil wind must
Anasema sasa njia yangu imeingiliwa na wachawi.
is solidly
Sasa nataka niwaonyeshe mimi ni nani. Nimekuwa kimya kwa kipindi kirefu.
of Olocha, the queen of the night.
Hakuna atakayeshindana na mimi, the queen of the night.
Sound
Malkia wa usiku ndo mimi.
is never commensurate with its test. We shall see.
Anasema we shall see. Taona. Aha. Sasa wataalamu wale wamekutana. Watatu. Yuko Anjenje na Habaka na marafiki zao wengine watatu.
Will boil like never before.
Wanapiga mastori yao tu ya kawaida, wanacheka. Wana relax time ya kupiga stori za kawaida.
So that we can feast.
Madam, you know me now.
Sasa asubuhi hiyo mama Anashusha kreti zake. Bwana madamu unanifahamu vema bwana. Hizi kreti utanipatia 500 naira. Mbeba kago huyu. Lakini mama anawaza tu. Anawaza kuna kitu ameshamfanyia wale wenzake, wale wataalamu wale kina Anjenje.
Are you okay?
Madam uko salama bana? Niko sawa, niko sawa, sijali, niko safi.
I'm a little bit tired.
Najisikia tu kama vile nimechoka sana leo.
Self. What do you know?
Nahitaji nipate mapumziko kidogo.
What man go do now, you know?
Okay, 500 sio kubwa, nitakupa tu, usio na wasiwasi.
See you later now. Oh?
Nafikiri nitakuona baadaye. Sasa chakula kinapikwa kihivi. Chochea moto na chochea mzee msosi ya wivi. Mama akajua hapa lazima kuna kitu umenifanyia. Chakula kwa nia hivi. Sasa naye ni mtaalamu. Akawa anajaribu kusaka. Hii kitu imewekwa wapi? Hii kombora hii imewekwa wapi? Akaambia ondoka, ondoka. Acha unachokifanya, ondoka. Ondoka tu. Sasa katika kutafuta, yeye anasikia kabisa kuna kitu kinalia, manake kuna ngoma imetegeshwa hapa ya kusababisha mambo yasiende sawa. Wameloga sufuria isiive. Akagundua ndani ya sufuria kuna kimbolo kicheko, unaona maji tu ya kawaida yanachemka, lakini yeye akitazama anaona kitu.
When a hand
Sasa amefanikiwa kujua kimbolo lilikowekwa.
beyond the elbow,
Anaitoa.
it is no longer a handshake. I, Olocha,
Mimi Olocha,
equal to every antics.
kama taji wa mawindo yote. Olocha, the white god. Toa ilirizi hilo mzee lichura. Likazama kwenye ardhi, bup. Tayari kafetua hiyo. Mambo yanaendelea kama kawaida. Ala. Sasa siku chache baadaye huyu mzee kijana kazi imeharibika mjini, amekuwa akiishi nyumbani. Leo mzee kaibiwa pesa.
Are you not the one I've been calling?
Hivi sinakuita saa zote nisiki baba, una shida gani? Mbona unanisumbua? Wewe unataka kuona mtu ampumzika nini? Hiyo dingi ni aje?
Father shouting. So here I go, eh?
Kwa hiyo mimi ninakufokea.
That is not even the issue.
Sasa kumbe wakati huo baba mkubwa anatazama kwenye runinga.
Now you
Naomba pesa yangu uliochukua kwenye suruali yangu.
come luggage here.
No, Papa, I don't have your strength to.
Baba,
You can't have the strength to be.
sitaki stress sawa. Sitaki stress, mimi sina pesa yako, sijachukua hela yako. Mzee ni aje?
Collected this money.
Asubuhi pesa yangu ilikuwepo.
Don't you have me?
So because I now have a problem,
Kwa sasa na matatizo, sina kazi, kwa hiyo nafikiri ndio nimeiba pesa yako, sio? Mzee angalia, sechunga mzee, cheki sana mzee. Mimi sijaiba hela mtu. Sabiti ambaye hivi unathubutu kumfokea baba hivyo?
To give him back his money.
Rudisha pesa yake bana, ndio umechukua. Mimi kala kibao. Sibua. Unaweza kunisemesha babako huko anachekaje? Haya kale sema safi sana. Hili disco ndo nilikuwa nataka lichezwe kwa staili hii bana. Mara mzee amepiga nyama chini kazimika. Chalia anasepa. Amekuwa kijana wa ajabu. Udoye, Udoye. Huyu ni babako eti Udoye. Why? Anaambia hii ndio disco nataka hili. Safi sana hii. Basi hivyo unajua kukaribisha wageni. Karibisha tu. Mzee hajajua kosa lake ni ile siku alipomkaribisha pasta nyumbani kwake. Imekuwa sababu ya kuandamwa na wachawi namna hii.
Yes.
Hala, aso. Mambo yanazidi kuwa mambo mzee. Sasa Chalia amepiga mzibua dingi akaenda akaanza kujifunza kuvuta bangi. Kutana machizo wa mtaa wakati hapo wanatumia wida bala bangi. Vuta. Vuta vuta vuta. Hivi. Ah! Hey, shika hii.
Like this, ba?
Usishika hivyo, shika hivi. Shika hivi. Hivyo. Piga pafu. Ai, acha ushamba basi. Unavuta ndani. Alafu unapiga kichwa namna hii, ngoma inakuwa imeingia hiyo. Basi jamaa akapiga bangi balaa. Kakutana vijana wabaya, ndivyo hivyo mtu anabadilika. Shanga mtu anakula bangi, pombe nini? Pombe isiyoachika. Uchawi huo. Kusudi la Mungu si mwanadamu ateseke hapa duniani. Kusudi la Mungu tuishi maisha mazuri. Mungu ni mstaarabu, anataka tuishi kistaarabu.
Why?
Ukiona mambo tu yanaenda sivyo ndivyo, basi fikiri kwa kina nini cha kufanya ili utoke hapa mzee. Si kawaida.
Go dey discuss one on one, no be say
Sehemu nyingi watu wanakwenda kupata maombi huko. Nenda omba na wewe, jitahidi kumjua huyu Yesu ili upate kuwa salama.
na we get the
Mambo mengine hayaendi kiakili kawaida, yanaenda kwa nguvu za giza.
Waga.
Peleka mchiza anapeleka. Juzi tu alikuwa tajiri safi, gari nalo nini, duka lake safi. Sasa mwisho ni maskini, anafikia hatua ya kuishia kuvuta bangi.
Azala olu
Mzee hajajua shida ni nini. Sasa tunarudi kwenye ile hoteli, yule mwanamama wanamuita Olocha White God. Alafu watu hawamjuagi, mambo yake anafanyaga usiku.
bara akpọrọ m mmanya.
Watu wanapiga bia kama kawaida na wateja wengi sana.
Ee, asa ya ọfụma.
Eh?
Asa ya asa.
Wale wachawi wakaja kuhakikisha kama kuna usalama. Wao ndo waliloga ile chura. Mama akatoa ile chura, si unajua anamilikiwaga na Akaba Abaka. Sasa wanakuja kuna ana bana na wateja tu, mama vipi huyu? Hawajajua kama amegundua akatoa ile mtego. Wakaja kupiga kimbola ingine. Akakaa katikati wateja pale, mambo yanaendelea.
Oh. Yeah. Odeni.
Wateja.
Asị m na ndị nwe obodo abata.
Oh, yeah. Bịa
Brava. Sasa kaingiago yule bwana, unajuaga anytime yeye yuko matinga tu. Kila saa ameelewaga yule mzee. Hii ndio kijio yake smart sana, mara zote wanakuja kuwekaga voucher hapa.
Sir, ka ihe a ga-ewetara unu?
Wetara m legend.
Nyere m akpụ.
Lete mabu.
Ṅụnụ ụbụlụkwụ.
Pamwani. Pombe inaitwa pamwani. Lete pamwani hapa.
Nke a bụ ose.
Ee.
Tabanose.
Ọ bụrụ na abụ ụbụlụkwụ. Ngwanụ nyere m origin.
Origin. Legend.
Legend.
Wewe unataka legend, legend. Haya.
We are original.
Original.
Sasa mzee, hawa lengo lao ni moja tu. Wamekuja kuvuruga biashara, watu wako busy busy pale wanapiga story nini. Wameshapiga bia zao zimefikia nusu nusu, sasa wanataka kusepa. Wakataka wafanye mambo hapa. Cheki hiyo. Cheki hiyo mzee mwenye kofia nyekundu. Anasoma ramani hapo mzee. Karusha kidole cha. Jamani, inua glasi. Kapigwa ikavunjika kwenye aje. Nani anywe pombe kwenye baa namna hii, glasi imevunjika yenyewe mkononi. Kibo. Tena wenyewe ndio wa kwanza kuinuka na wengine wakafuata, ndio hivyo imetoka. Watu hawatarudi tena hapa, ndio pameshatiwa nuksi. Yule mama anaona tu. Sio kwamba amejua yote aliyofanyika, pana mezea tu. Mama acha hao makorokoro hao warukeruke tu kimanga hapo, wanijui.
When the fight
Sasa Sasa mlevi ndo anasema hivi, jamani, watu mna wivu kiasi gani?
So
Yaani mahali pangu mi pakula starehe na kusikiliza habari za dunia, mmenivurugia utaratibu wa kusikiliza habari za dunia.
open. Eh?
Eh?
Ba.
Naloga watu wangu wasiniletee habari za dunia.
Hey!
Hey! Naye anasema maana habari za dunia hamna. Ile mama ametulia, hana pressure.
They do not succeed. Hey!
Hana pressure.
All ebe. What did you do to those
Hawa watu wawili waliingia hapa, nini walichokufanyia?
A ghost?
Eh?
Hmm?
Eti.
No answer.
Huna cha kufanya eh?
Network.
Pole. Pole sana.
Anambem.
Naye akateleza. Mama akawaza akaona hawa watanizoea. Watanizoea hawa. Wametoka pale wanapiga story sasa. Tumemweza eh. Puzi sana mwanamke, tatizo anadharau. Hata tukimwambia tuna hey, mwanamke akisifiwa tu ni mzuri, kosa. Kosa. Huyu tunakwambia mwanamke ni mrembo mzuri, wazee tumekupenda. Unaleta mdomo. Nini nini? Sikia. Yaani hiyo ndio itakuwa mwisho wake. Olocha, tumekukomesha Olocha. Usiku walikuwa katika story na rafiki yake, wamekutana tena kwenye kazi.
What actually happened?
We underestimated that woman.
Wanasema yule mwanamke si mwanamke wa kawaida.
Stop the attack by...
Kuna vitu anafanya. Olocha kuna vitu anafanya. Walikuwa wanamjua kwa jina la Olocha tu peke yake, hawajajua upande wa pili kuna White God, kwamba anatumikia miungu fulani ambao wao hawaijui, maana so shirika lao, so connection yao ni shirika lingine la uchawi hilo.
That any aid from anybody?
Bam.
That was exactly what happened.
Hiyo ndo sababu. Sasa lazima tujue anatumia mganga wa namna gani ambaye anaweza kuagua vitu vyetu. Hilo lazima pia tulitambue.
No. Ilicha nsikpulo n'ọnụ.
Basi leo nyumbani kwa ule mzee ambaye alikuwa alimkaribisha pasta. Kwa bahati nzuri binti yake akampata mchumba, soda zimeletwa, utaratibu kwa ukiendelea kama kawaida.
Yeah.
Wamekuja kuchumbia.
You are highly welcome, eh? Hey, no, no.
Yes, basi haikuwa na jamu sana hiyo, watu wengi nini, short ni clear tu. Anachukulia binti anaondoka, hamna gharama. Hamna tema teso, kreti zimeletwa tatu pale.
I want you to our house today.
Safi. Babako Ayaka. Pakitokea jambo lolote pa lazima apate hisia. Kaona hili ni jambo jema linaendelea. Na yeye lengo lake ni kumdhoofisha mzee na kumfanya mtu wa kujuta kila siku. Kisa amemkaribisha mtumishi wa Mungu nyumbani kwake.
You know.
Wakwe zangu karibuni sana. Wazee wenzangu karibuni sana. Binafsi mimi nimefurahi kweli kwa binti yangu kupendana hasa na watu tena katika ukoo wetu.
Right.
Hii habari njema.
You are welcome, you are welcome.
Karibuni sana jamani.
We are happy to welcome you.
Baba wako anacheka tu. Eh?
Ure mama.
Basi binti amependeza. Akaitwa sasa. Anamiminia mimini kinywaji amupe mume wake pale. Basi taratibu zinakuwa zimekwisha kamilika za kuchumbia. Mzee mkubwa Ayaka anatazama kwenye luninga. Sasa anataka afanye vituzi.
Labalaba, eh. Labalaba. Idawari be yo fori e bruma balaba. Ingwari be yo fori e bruma balaba. Bruma balaba, eh, bruma balaba. Idawari be yo fori e bruma balaba. Ingwari be yo fori e bruma balaba. Hey, bruma balaba. Yari e bruma balaba. I am Ayaka.
Mimi Ayaka, Mungu wa radi, the God of the Thunder. Akaenda chapu huko. Sijui huyo binti kitakachomkuta. Ni sehemu ya pili katika kitu anakiita Clash of Native Doctors. The Real Voice DJ Mafia mitamboni kama kawaida. Tunaunganisha sehemu ya tatu hapa.
No.
Unaweza.